Sabasaba ni nje ya uwanja, ni karibu na geti kubwa ambalo wachezaji au timu baada ya muda kufika zitatarajia kuingia. Ni geti namba 2, lakini pembeni hapa naona kuna baadhi ya mashabiki wa Njombe wakiwa wanajaribu kuisupport timu yao na wakipiga ngoma ya asili ya kwao, na hii kuonesha kwamba ni support kubwa kuweza kuisupport timu yao.
Kiukweli ni kweli Simba wako katika level nzuri, lakini tunachozungumza hata Njombe na sisi leo tunataka tuonyeshe upinzani. Kwa nini tunataka tuonyeshe upinzani?
Ndio.
Kwa sababu kwanza tuko katika mazingira ambayo tunatarajia kushuka daraja. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba kwa kuwa Njombe yuko anataka kushuka daraja basi wao ndo wanapata nafasi nzuri ya kuweza kufanya nini? Kufanya ushindi. Lakini kiukweli ni kwamba si leo tutaonyesha upinzani mkubwa sana uwanjani.
Okay, tunaona takriban 90% hapa jezi za Simba ndo zimetawala, alafu Simba hapo ugenini, Njombe kwa nyumbani. Ni inaweza kusema na watu wachache sana, takriban 5% ukiwemo na ndo mkiwa mmevalia jezi za Njombe.
Naam.
Unafikiri kuna kitu gani kimetawala huko?
Ninachoweza kukisema ni kwamba watu wanashindwa kujua kwamba nyumbani kwanza wao wanazungumzia utaifa kwanza. Na vile vile pia 75% unaona ya washabiki hapa sio wote wakazi wa Njombe, wengi wamekuja. Sisi wakazi wa Njombe wengi hata kuienzi tu hii jezi pia inakuwa ni shida.
Sasa unafikiri kwa nini sasa wakazi wa Njombe kuienzi au kuisupport timu yenu inakuwa ni shida?
Kwa sababu kihistoria nako pia Njombe nafikiri wewe mwenyewe unafahamu kidogo kwamba michezo tumekuwa tuko nyuma siku nyingi. Sasa hivi hawa Njombe ndio walikuwa wanatutoa kimasomaso, lakini japo hali ya uchumi imekuwa sio nzuri, ndio haswa inayotuangusha. Lakini kiukweli na imani kabisa kwamba leo tutaonyesha upinzani mkubwa.
Unatabiri mchezo utaishaje?
Mimi nafikiri leo tunaweza tukashinda bao 2.
2 kwa ngapi?
Tutawashangaza kabisa Simba 2-0.
Mbili ngapi?